Hapa nimeshikilia album inaitwa Moro Jazz yake Fredrick Mulla, wa jina huyu bwana. Noma sana, miongoni mwa rappers hatari kabisa ambao wanatakiwa kuwafuatilia sasa hivi.
Yeah.
Sasa leo tutakachokifanya Mulla, Freddy, tuta review kwanza album hii, alafu kwenye part 2 tutakufahamu vizuri zaidi.
Okay.
Kwa hiyo hapa ni ngoma tu kwa kwanza mbele.
Sawa sawa. Okay.
So album ina jumla ya nyimbo 12.
12. Yeah.
Ya kwanza ni Moro Jazz.
Moro Jazz.
So utakuwa unazisikiliza, lakini vile vile Freddy atatueleza like behind ya kile kilichopo katika ngoma hii. So utasikiliza verse moja alafu twende sawa.
Nikiwaga Mwe Town one ride two. SMS kwa GQ, yo I'm back full. Like yo, uko studio wanna come through. Kichwa kimejaa mistari nataka rap too. Like yo, uko town tokea tu na midundo kibao kama vile metokea juu na daka dala dala mpaka town na kisha reporting live toka D vibe masika tai niko mjini now. Hakuna mali kama Mwe Town, ndo maana sipawezi uko jijini kwao. Roja machipsi nina njaa nigongee kitu kama cha Conboi balaa huku tukipiga stories za madude abikuki yendo nipaga habari za redio kama movie nikiwa sina kitu kiepe na kopa love kwa wanangu wa Mwe Town makopa mkoa wa King Tai, you know what we don't stop ni King Tai kauli kuoni jui.
Na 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 Moro ndio home. I'm proud to be home. Moro ndio home, yeah. Na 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 Moro ndio home. Na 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 I'm proud to be home, yeah.
Track inaitwa Moro Ndio Home, ndio inabeba jina la album Moro Jazz.
Album Moro Jazz.
Kwa nini kwanza album inaitwa Moro Jazz?
Moro Jazz kwanza ni kwa sababu natokea Morogoro.
Okay.
Alafu na nimekuwa watu wakicomment sana wamenipa jina la Moro Town Finest.
Yeah. Okay.
Umeona kwa sasa hivi. Lakini pia zamani Morogoro tulikuwa tuna bendi kubwa ya Moro Jazz ambayo historia inasema watu zamani walikuwa wanatoka mikoa mingine wanaenda Morogoro kuruka kwanja.
Okay, kwa sababu bendi ilikuwa on fire.
On fire vibaya sana. Alafu pia kingine, ukisikiza albamu yangu kwenye theme nzima ya album muziki kuna soul na kuna jazz pia.
Okay.
Umeona kwa yeah, kwa combination yote hiyo tunapata kitu kinaitwa Moro Jazz.
Yeah. Moro Jazz.
Yeah.
So ndio track ya kwanza ambayo ndio imebeba jina la album yenyewe.
La album, yeah.
Track ya pili inaitwa Day Uno na aliyeshirikishwa anaitwa nani?
Yeah. Shentente.
Shentente.
Yeah.
Hebu tusikie verse moja tu.
Yeah. Nachotaka is only you. Nasikia una majibu ya shida I'm going through. Wanangu wananiambia ni kazi ku stay true. That's true. Namwomba Mungu kila siku ni back with the same crew 'cause tuna vingi zaidi ya team I swear. Kecha muziki na hizi dreams we share. Nagopa new friends, new friends. Watoe leo kesho na kunye. Wana squeezy sio wana, wana sio wana. Nilio nao wanatosha, sihitaji marafiki. I don't even have time. Siku hizi sina muda niko busy, yeah. Kwa hiyo siponkuta maskan, lazima nitakuwa zangu tizi, yeah. I don't even have time. Siku hizi sina muda niko busy, yeah. Kwa hiyo siponkuta maskan, lazima nitakuwa zangu tizi, yeah.
Kuna gita linapigwa hapa noma sana.
Yeah.
Nani huyo kapiga?
Huyo ndio Shentente sasa.
Ah, yeye mwenyewe kaimba afu vile vile anapiga gitaa.
No, yeye hajaimba, yeye amepiga gitaa.
Ah, production au nini?
Yeah, yeye
Ah, hizi inamaanisha nini? Hii ni yule
Shentente ni yeye, yani jina lake.
Okay.
Kwa yeye ndo amepiga gitaa, ndo yani ameongea kwa gitaa.
Ah, featuring Shentente.
Feature Shentente.
Okay, nimekuelewa.
Yeah, yes.
Uwezo wako wa kuimba, kurap on point sana. Ni inspiration ya hivi imetoka wapi?
Kwanza mimi sikuwa rapper yani mara ya kwanza kabisa. Mimi nilikuwa ni mwimbaji.
Okay.
Kwa nimetoka kwenye uimbaji, lakini baadaye niliamua kurap kwa sababu zamani nilikuwa nipo kundi moja na Conboi.
Ah. Oh.
Conboi OMG, Team Racers.
Okay.
Kwa kipindi Team Racers.
Ilikuwa inaitwaje? Team Races.
Yeah.
Naye jamani wa Morogoro pia.
Conboi na Morogoro.
Okay.
Umeona. Kwa hiyo wakati kipindi hicho ndo Stamina ana hit hit sana.
Mhm. Eh.
Kwa alikuwa akija Morogoro anachukua wenzangu ambao walikuwa wanachana. Mimi kwenye kundi ndio nilikuwa naimba.
Uh-huh.
Kwa anakuja da kwenye interview, sasa kile kitu kikawa kinaniumaga sana. Labda ananiacha kwa sababu mimi sijui. Kwa hasira ikaanzia pale ndo nikaanza kujitrain kurap from there mpaka sasa hivi.
Kurap.
Kwa nilivyokuwa competent sasa kwenye kurap, nikaona Sio, yani itakuwa ni kitu kibaya nikiacha kuimba.
Eh. Mhm. Okay.
Kwa hiyo ndo maana unaona kwenye hata nikirap ni kama nachanganya ladha mbili kwa wakati mmoja, naimba kidogo na chana kidogo. Imekuwa ndo kama identity yangu vile.
Yeah. Okay.
Yeah.
So track inaitwa Day Uno.
Day Uno.
Day Uno. Basically nini ambacho kiimba humu?
Humu sana sana nimezungumzia marafiki, timu ambayo niko nayo, umeona.
Okay.
Lakini pia nimezungumzia fears kwamba sasa hivi tunaona mambo si mabaya tulipotoka mpaka sasa hivi tulipo. Kwa hiyo namuomba Mungu, yani watu ambao niko nao hata baadaye mambo yakibadilika nizidi kuwa nao, kwa sababu ni watu ambao niko nao muda mrefu kwenye shida, kwenye raha.
Okay.
Lakini pia nimezungumzia fear ya marafiki wapya, kwa sababu the more you go the more unapata friends. Kuna wazuri na kuna wabaya.
Okay.
Kwa hiyo ninamuomba Mungu kwamba kama mtu akiwa ni mbaya asiingie kabisa katika seko yangu, lakini kama ni mzuri basi tunaweza tukamove pamoja.
Yeah. Okay, so hiyo ni track ya pili inaitwa Day Uno.
Day Uno.
Tunakwenda kusikiliza track ya tatu, kashirikishwa. No, hii haujamshirikisha mtu.
Sijamshikisha mtu yeye.
Hii ni wewe mwenyewe, lakini umeimba zaidi. So tusikie.
Yeah.
Nikiwa nawe ni furaha, nipe joto kama da, mchumba una bonge la body, napenda ukiniita gazadi. Upendo wangu kwako heavyweight, nishike mkono juu to elevate. Upendo mwingi kwa my enemies, hawatupati kwa any case. You got my soul, ayy, where's the dough, ayy, well let the show. Wanafiki wanoko ni so, maneno machafu kwa uvungu wa choo. So, mitakuwa nawe like every day, ni love to we okay. Kwangu baby we free. Yo, yo. Mitakuwa nawe like every day, mapendo tu we okay, ukiwa nami we free. Baby, skiza love song. Baby, skiza love song.
Ngoma fulani hivi ya kubembelezea baby, au sio?
Yeah.
Zadi nani? Usema uniite Zadi.
Zadi ni kijana attractive.
Oh, okay. Kiswahili hicho.
Zadi. Yeah, sio Kiswahili, Kiingereza.
Ni nini? Oh, okay.
Yeah, Zadi.
Zadi.
Yeah, Zadi.
Okay. Sawa. So nani, kuna gitaa nalisikia linacharaza.
Huyo Shente huyo.
Yeye mwenyewe katisha.
Shente.
Jamaa mbaya sana hii. Okay, huu wimbo una story yoyote?
Hapana, huu ni wimbo tu wa mapenzi.
Ni wimbo tu.
Kwa sababu nilitaka pia album isibase upande mmoja, imguse kila mtu.
Okay. Yeah.
Yeah, kwa hiyo ni wimbo tu wa mapenzi.
Okay.
Yeah.
Wimbo mzuri sana kwa ajili ya kudedicate kwa umpendaye.
Yeah.
Twende kwenye track number 4. Hii inaitwa Dear Lord.
Lord. Yeah.
Hebu tusikie.
Yeah.
One of my favorite pia hii. Yeah, hatari. Kuna kitu kizuri sana umekiimba humu ndani.
Watu wengi sana wanaipenda sana. Yeah.
Yeah. Kama sala fulani.
Yeah, kama sala.
Yo, stairs. Yeah. Look, dear Baba, nahitaji sana msaada. Kuna mambo yananifanya na sahau mpaka ibada. Nataka kuwa hai na neno lako sio ngada. Mimi ni chombo chako, niendeshe nenendo unavyotaka. Una upendo usio na mipaka. Mara ngapi nakosea unanitakasa, mara ngapi sioni mbele na papasa, na hujawahi kuniacha. Kila jambo ni kwa neema zako, hata nikiwa na safa. Niko busy kuwatambia watu waone nina flex, wakati imani yangu kwako haiko to the next level. Nayotafuta ni kwenda international, na sau ni kwa kudra zako naweza iona kesho wafu isiwe fresh. Najikuta mkamilifu, niko special, uzuri wangu mbele ya macho yako ni Churchill show. Kichekesho nifanye kuwa kama instrumental, nikuimbie kila siku. Dini ya kweli ni upendo, nikupende kila siku, nimpende kila mtu ila nisipende kila kitu. Kila kitu ni kwa upendo wako, niamini hilo. Nikishinda kwanza nikushukuru, sijione hero, nipe moyo wa hekima nisisahau, nimheshimu kila mtu nisimdharau, maana maisha ni nahau, wezi jua ni nani atake kutoa so riziki afu kesho nkapanda dau.
Mungu Baba, Mungu Baba, naomba uwe nami, naomba uwe nami, eh. Usiniache safarini, yeah. Utembee nami, utembee nami Baba.
Anaimba anaitwa Beda Andrew, katisha sana huyu mwana.
Andrew. Yeah.
Naye Moro moja huyu.
Ni wa Morogoro huyo.
Hatari sana. Alafu nasikia sauti fulani za chini chini hizi zimo kwenye instruments ama kwenye instrumento ama kuna watu waliimba kabisa?
Sasa hapo kuna sauti za aina mbili. Kuna sauti ya sample ambayo ipo kwenye instrument, alafu kuna sauti zingine ambazo nimeziimba mimi.
Oh yeah. Okay, za chini.
Za chini.
Maana mzee unafanya vyote. I mean kuimba si ndio umetokea huko.
Yeah, natokea huko.
So nini ambacho kimekuinspire kuandika hii? Kuna sehemu unasema kwamba unawaza zaidi kwenda international afu unasahau kwamba yeye yupo, kitu kama hicho.
Yeah. Yeah, yani kikubwa unajua sisi ni binadamu, Mungu hakutuumba kwa wakamilifu.
Okay.
Umeona? Kuna rafiki yangu mmoja ashaye kuniambia kwamba Mungu hahitaji sadaka yako, hahitaji pesa zako, kwa sababu kila kitu yeye ndo anakupa. Yeye anachotaka ni wewe kutumia vitu anavyokupa kuitafuta, yani kumtafuta yeye zaidi.
Yeah. Okay.
Kwa unakuta sometimes tunakuwa tunajisahau kwamba mtu anachowaza sasa sisi wanamuziki lazima tuende international mwaka wenu, focus yako inakuwa sehemu nyingine sana, unamsahau Mungu.
Yeah. Okay.
Kwa hiyo huu wimbo niliandika mimi personal, lakini nilijua kabisa kuna story nikiielezea itagusa maisha ya kila mtu.
Sure.
Umeona, kwa sababu Mungu ndio, sijui nisemeje, ndio point muhimu ambayo mara nyingi tukiwa tupo katika stage ya furaha tunamsahau kidogo, umeona, lakini tukipigwa na tukio tunarudi, umeona, lakini pia misiba na vitu kama hivyo.
Tunasahau kabisa. Tukipigwa na tukio moja tunakumbuka. Yeah. Hasa misiba hivi nini kabisa.
Lakini pia mimi nataka nitumie sanaa yangu pia kufikisha neno kwa upande mwingine, kwamba mwisho wa siku sasa kama ndio kutakuwa sijui kuna siku ya mwisho huko, nisije nikaadhibiwa kwamba nilikupa kipaji lakini ukashindwa, yeah, unajua, yeah, kudeliver ujumbe.
Yeah, sure. Okay. Aha. Okay. Kudeliver ujumbe.
Kwa mimi hapa nishafikisha ujumbe, nishafanya kazi yangu.
Oh, nice. Inaitwa Ghetto Gospel hiyo.
Yeah.
Well, tunakwenda kwenye track number 5 sasa hivi inaitwa Ukikubali.
Yeah. Yo, J.
GQ huyu.
GQ, yeah.
GQ mnyama sana kwenye beats.
On another 1, 2, 3, 4, 5, 6.
Hatari, kuna chords za hatari humu ndani. Sikia.
You know how we do. Yeah. Anasema I trust niggas, so she don't trust me. Alipotoka alishaumiza, she don't trust real love. Kama bado na exist, mlango wako moyo ulionipa ni exit. Sitaki toka, nataka ni exist. Na kukutibu kae fit. Najua ukubali like ukweli girl you're sick. Nahitaji daktari kumpeleka, mimi ndo king kwenu natakiwa kumpeleka. Maana I don't play fool kama guys that you know. Ulokutana nao walikuwa ni machino. Nikisema nakupenda I mean it. Yeah, truly mean it. Nikisema nakuhitaji I'm in it. Girl, truly in it. Usilipini. Yeah. Kama ukikubali kwa nami maisha yangu ni furaha. Nikupeleke Moro kwa mama, bata tukale Zanzibar. Kama ukikubali kwa nami maisha yangu ni furaha. Nikupeleke Moro kwa mama, bata tukale Zanzibar.
Track nyingine tena ya mapenzi yake Fredrick Mulla inaitwa Ukikubali, track number 5.
Yes. Kubali.
Na hii haina story yoyote, ni wewe kutaka kufikisha ujumbe huu wa Malavidavi.
Yeah, ujumbe wa Malavidavi, lakini pia unajua siku hizi hakuna nyimbo za mapenzi.
Yeah. Kuna nyimbo za nini? Za matusi.
Siku hizi kuna nyimbo zinazohamasisha mambo mengine.
Yeah, kweli nimekuelewa vizuri sana.
Umeona? Yeah, yes. Kwa hiyo huo ndio wimbo wa mapenzi ambao pia ni story.
Yes.
Ninavyoanza naelezea story ya msichana ambaye ameshapitia mambo mabaya sana kwenye mahusiano.
Yeah.
Kwa sasa mimi namuhitaji, lakini sasa anahisi kama mimi ni kama wale wale. Kwa hiyo kuna ka story ambako nimekatengeneza, lakini mwisho wa siku ni wimbo mzuri pia wa mapenzi ambao najua ni story ambayo itagusa watu wengi pia ambao wapo katika situation hiyo.
Okay. Sana sana. Na kama nilivyosema, GQ of course katisha kwenye production karibu kila ngoma, lakini kuna touch anazipiga mpaka of course unajua GQ wakati nipo RFA alikuwa anatengeneza nyimbo fulani za Kinyamwezi sana ambazo zilikuwa na mimi ndio zilikuwa zinanivutia sana.
Production. Kipindi hicho. Yeah.
So naelewa unyama wake na sasa hivi anazidi kunisurprise zaidi, au sio? Track number 6 inaitwa Kings and Queens.
And Queens. Yes.
Hebu tuisikie hii.
Yo, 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 J. Niaje. Mama kanambia go and get it son. Nisirudi nyumbani till I get it done.
Bado nasafiri msafiri kondo, nafanya konvo na pesa tutengeneze combo, naandika rap ina pave the way, napata fans na save the day, toka viewers 200 mpaka 1K, iyo ni zaidi ya mkwanja I'm about to make. Mimi nifanya biashara kama mengi, nauza sura, nauza rap, nauza mengi. Tano kwa wanangu no support hizi move. Tiger the game, nina vingi vya kuprove, kama kuconvert likes na comment kuwa peso, na kufanya game ionekane kitu special, kuacha legacy hata kama nsipokuwepo, kizazi changu kijivunie na mimi kesho. And this is how I do it. Mimi niko ndoo naikula chui, new recipe kwenye game, King Tai kila same, mchezo nishautia tui. And this is how I do it. Ni King Tai kauli kunijui, nahitaji marafiki maadui ili nkuwe kama ujui, mimi ni mbongo mwenye ndui. Let's get it. Kings and queens, kings and queens, ooh. Ini kwa kings and queens, kings and queens, ooh. Kila mtu kwa nafasi yake.
Hii ni kwa wafalme na malkia.
Na malkia.
Ni watu gani hao?
Kila mtu ni mfalme na malkia katika position yake.
Okay. Oh, nice.
Umeona? Kwa hiyo humu nimeongelea, unajua katika society tunayoishi, kila mtu ni muhimu. Umeona? Sema kuna watu wengine nadhani hawakionagi hicho kitu.
Okay.
Konda wa daladala ni muhimu sana, hata kama unamdharau, kwa sababu kwenye daladala wamepanda madaktari humo, wamepanda marais, watu wengi wamepanda. Umeona? Mimi ni muhimu, wewe ni muhimu pia. Kila mtu ni muhimu. Kwa hiyo nimezungumzia ni kama nimeweka highlight kwamba usijichukulie poa ukahisi labda kwa sababu nipo katika position fulani, labda mimi nauza mkaa, nawezaje kuwa muhimu kwenye jamii? Kuna watu wanakuja kwako wananunua mkaa ili waende wakale. Umeshasoma. Kwa hiyo ni king, kama ni queen pia ni queen. Pia verse ya pili ukisikiza, kuna mstari nasema kuhusu mama yangu kwamba bwana mama wewe ni queen, umenilea bila king na sikuwahi kuishi maisha ya dhiki. Umeona? So mimi ninapotoka cycle yangu wengi sana ni watu ambao tumelelewa single mothers, single mothers, umeshasoma.
Oh, okay. Okay.
Kwa hiyo ni vitu kama hivyo. Kwa hiyo ni ma king, lakini wazazi wetu pia ni ma kings vile vile, hata kama tukupata nafasi ya kukaa nao muda mrefu, kwa sababu wao pia ndio sababu na sisi tuwepo hapa.
Uh-huh. Okay. Na ni kwa nini umelelewa na single mother?
Nadhani nani,
Lakini mzee yupo?
mzee yupo.
Oh, okay.
Mzee yupo anakaa Mbagala na tuko vizuri tu.
Oh. Oh yeah.
Sema tu nadhani ni michakato tu, kwa sababu mama yangu ni askari by the way, mstaafu.
Okay. Oh yeah. Mm-hmm.
So mara ya kwanza tulikuwa tunakaa police barracks Kurasini, baadaye akapata movement order ya kwenda Morogoro.
Okay.
Kwa from there sasa sijui mambo mengine ya kifamilia zaidi, yeah.
Yeah, sure. Yeah.
Kwa hivyo.
Okay.
Yeah.
Tunakwenda kuangalia track number 7. Hii track inaitwa My Exes.
My ex.
So iko funny sana hii hapa. Hebu sikiliza verse ya kwanza. Hapo si watangazaji tunaongea sana hiyo sehemu. Tumeachiwa kujidai hapo.
Yeah.
Yeah. Taja muda, taja station. Yeah.
Wow. Wako wengi ila Vivi alikuwa face crush. Miss Morogoro sekondari alikuwa A class. Nilitamani tungesoma in the same class. Nilimtongoza kanimwaga kama vile trash. Kipindi hicho kutokea sikuwa freshi, labda ndo sababu ya Vivi kujiona keki. Nasikia ameolewa na yuko freshi, msalimie mumeo na wanao, anko ntaletea nepi. Kadela nilimpenda kama nini, tatizo na tamaa kama nini. Siku alonimwaga sikuamini, alisema I'm sorry Freddy, huwezi kuwa na dem kama mimi. Kikweli niliumia kila siku kichwa chini, ila stori za mitani yeni jembe na wana wanampa mpini kila day. Nayemjua ni mwana wa NMB na Juma J na wengine I can't say. Yasinta nilimpata kama Zali baada ya kurusha mamistari kama ngumi za Thomas Mashali. Enzi hizo kapo yetu ilikuwa kali, alinipendela na isi labda sikuwaga tayari. Nikitaka kumwona nacho ujumbe dukani kwa Shija, akini miss na kuta ujumbe tukutane mida. Mwisho siku siku smash nilizingua mwanangu Naki low key ndo akawa anamchukua. Ini kwa my exes, my exes, my exes. Ini kwa my exes, my exes, my exes. Ini kwa my exes, my exes, my exes.
Hii imekwenda kwa ma exes. Hii ni kuna true story ndani
Kabisa.
Yule mwana wa pale aliyetajwa pale, nisitangaze, lakini yupo huyo.
Bwana hiyo, yeah. Au majina yao yote, yote, yani yote ni real hapo, sija edit kitu. Umeona? Sababu nitaka ni edit lakini niliona nikiedit itakuwa haina uhalisia kwangu.
Okay.
Kwa hiyo nimeweka kama yalivyo, yani kila kitu hapo ni 100% ukweli kabisa.
Okay. Iko funny sana hii.
Yeah.
Wakati na rekodi ulikuwa unawaza nini?
Hii kwanza ametengeneza rafiki yangu mmoja anaitwa Bangladeshi, ambaye pia yeye ametengeneza Dialodi.
Okay. Aha.
Yeah, so hii ni story ambayo niliandika muda sana, lakini ilikuwa haina instrument.
Okay.
Kwa wakati tuko katika harakati za kurekodi niko na Bangla ndo akaipiga hii beat, nikamwambia na kama mistari inaweza ikafaa. Kwa nikafungua daftari langu ndo nikana rhyme.
Okay.
Kwa hiyo mwenyewe alikuwa yuko amazed yani.
Yeah.
Umeona? Basi yani from there ndo tuka develop tu, nilikuwa na verse moja tu.
Okay.
Baadaye nikaja nika develop verse ya pili, nikaangalia visa vingine kati ya visa vingi ambavyo vishawahi kunitokea, nikaviweka and watu wengi wameipenda sana sana.
Yeah. Sana sana. Wahusika humu kuna hata mmoja ambaye amekucheki. Ah, na wewe bwana una noma kweli wewe.
Hapana, kuna nicheki. Nadhani hawajaisikia kwa sababu album sasa hivi sio free kwanza.
Okay.
Yeah, hawajaisikia lakini yeah.
Yeah. Lakini I think watakucheki siku moja.
Watanicheki, yeah, najua.
Track nzuri sana na iko funny jinsi ambavyo wamewakumbuka exes wake.
Yeah.
Twende kusikiliza track number 8 inaitwa Muda.
Muda, yeah.
Okay, let's go. Hii ka produce nani?
GQ.
Okay.
Yeah.
Yo, J, let's get it. Oh, say you ain't
Anaitwa Kzadi.
KZ. Yeah.
Namwambia mama kila siku I'm gonna make it, anashangaa kila siku nazifanya records kali nazitoki na bado misichoki, I'm grinding, muda unakwenda, namuuliza Mungu what time is, ananambia keep on grinding, you're timeless. Na kwenda kwa Grammys, hata kikuponda hawa dummies, they don't know what time is, maana misiishi ndani ya muda. Mwambie mama Freda when amani, who knows, naweza nikakufanya kesho blow up. Muda wako bado kisha fika, you go. Lakini right now labda you ain't ready. Punguza mbio Freddy, I know what's in your mind. Muda unakuja lately, mekwa na stress nyingi, what you tryna do? Nataka wache mziki, nini unataka kuprove? Shut the fuck down, yeah. When the king usijione pound, yeah. When the Motor Town finest. Kwa hiyo kaza na usiogope cause mimi niko rama ze.
Minafanya nachofanya japo bado nielewi, najua ni ngumu kuamini. Sina rush, iwe muda, dakika, sekunde na masaa, sikimbizani na muda. Mama, wakati ni ukuta, mwanao ushauvunja, bado kidogo nitafika.
Well, track inaitwa Muda ikiwa ni ya 8 katika tracklist ya album yake Fredrick Mulla, Moro Jazz.
8.
Ina story yote hii?
Yeah, story ipo humo. Unajua mimi by professional kabisa ni mwanamuziki. Yaani hiyo ni professional yangu.
Umesomea
Nimesomea na Bachelor of Arts in Music, nimesoma Makumira Arusha.
wapi? Oh, nice.
Umeona? Yes. Kwa hiyo sasa humu nilichokiongelea ni kwamba ni fears.
Yeah.
Kwamba nimeanza harakati za muziki muda mrefu.
Okay.
Kwa kuna wakati unaona kwamba muda unakwenda, umri unaenda, hauelewi chochote, kunakuwa na zile fears, sijui niache, lakini ukisema uache kuna watu bado wanasema wanakuhitaji kwenye na nini, kwa mambo mengi.
Yeah. Uh-huh.
Nyumbani mama anaona kabisa mwanangu unahangaikia muziki muda mrefu sana, hatuelewi, kwa nini usitafute kazi tu ufanye mambo mengine?
Yeah.
Kwa vitu kama hivyo. Kwa nakuwa nakata tamaa, lakini kuna muda nikikaa naona kabisa mi apart from music hakuna kitu ambacho naweza nikakifanya vizuri kabisa na watu wengi wameshaniamini mpaka sasa hivi. Umeona?
Yeah.
Kwa kuna wakati nilikuwa na fear za kuacha, lakini Mungu ananisaidia, narudi tena nafanya muziki. Kwa ndio maana kwenye muda nikazungumzia kwamba kila jambo lina wakati, na nadhani kitu ambacho kinaturudisha nyuma sana binadamu wengi ni subira.
Okay.
Umeona? Kwa ndio maana nimezungumzia subira, nimezungumzia safari ambayo niliipata mwaka 2019 ya kwenda SA. Umeona? Ilikuwa ni Kwa kuchana tu.
Oh.
Just 16 bars.
Yeah.
Nikapata nafasi ya kwenda SA, nikapata VIP treatment, show kubwa kina Post Malone, kina nani, umeona, ya Castle Lite, umeona.
Ile ya Castle. Okay.
Kwa nikumbuka moment kama zile, ndo naanza kuona hapana, kama kile kitu kimetokea, hapana, sitaki kukata tamaa.
Yeah. Yeah. Au sio?
Umeona,
Absolutely. Kwa talent hiyo hutakiwi kukata tamaa. Heavyweight in track ya 9.
yeah. Hiyo sasa haina chorus, kwa hiyo yeah, ina chorus ni verse moja tu.
Ah, haina chorus hii. Okay.
Yeah.
Let's get it. Low, Niko mbele muda ile baba stars new rap squeeze kepo nyingi sitaki ntavaa do rock sindo tumewafanya mrudi studio mwanze ku rap not me ndo nafanya bongo rap ipate goosebumps R&B nigga nakalisha wa maboom bap niliacha kuimba maana hip hop ina few raps nikiwa studio kama niko shele nina few rap miluzi mingi nachanganya mbwa nipe few claps chuki zao na kusanya na ziombea dua uchafu umenizunguka nafanya mbodea na chandua dondokea mic usindondokee mimi chaguo ni kwepe au ni kwacho dondokee pua msini guse many problems that I see to the poor king of bongo rap kila style nakamua na wacha nauliza why kama ngoma makamua ukali likuja kwanza kisha unit tafatua na inabidi kutambua wanaume mapanga shasha tumekuja kukamua mweke mbali sha mimi master chini ya jua na wakilisha Moro to the fullest.
So hii hapa ni kwa ajili ya kutisha watu tu.
Yes.
Yeah,
Unajua kwenye hip hop kwamba kuna sehemu lazima tufike kwamba jamani muwe na mipaka, tuheshimiane.
Tuheshimiane, au sio?
Yes.
Unahisi kwamba kuna watu hawajui vizuri talent yako?
Ah, sidhani kwa sasa hivi.
Yeah.
Sidhani. Mimi nahisi watu wengi wanafahamu, lakini sema ndio sio kila mtu anaweza akasema.
Okay. Oh yeah.
Sio kila mtu anaweza akasema. Kuna wengine wanakuangalia tu kutoka mbali. Umeona, lakini watu najua wanaelewa.
Au sio? Au sio? So ni track number 9 Heavyweight ambayo ameonyesha makucha yake kama rapper.
Yes. Yeah. Kama rapper.
Anakuambia kwamba ni R&B, mtu wa R&B anakalisha maboom bap, au si watu wana rap zile hip hop ngumu.
Maboom bap, yeah.
Wale mkiweko nao wale tunawafahamu wale wagumu, unaenda nao sawa vizuri tu.
Ah, wenyewe wanajua kwa sidhani kama watakubali. Sidhani kama watakubali.
Hawatakubali aibu hiyo.
Hawatakubali kabisa.
Sasa tunakwenda kuangalia track number 10 inaitwa Marafiki.
Marafiki.
Happy days, yeah, with my friends, yeah. Hata tukiwa down, we still friends, yeah. We still friends till the end. Tukikwazana, we make amends. Happy days, yeah, with my friends, yeah. Hata tukiwa down, we still friends, yeah. We still friends till the end. Tukikwazana, we make amends. Yeah. Mimi na wanangu forever ndo alifanya niamini naweza, hatubadiliki, yeah, we still here kama utabiri wa weather. Nikijisahau nkizingua, wanifichi wananieleza, ukiwekwa msosi juu ya meza niko split half kama leather. Washikaji wengi hatongei ila kwangu bado nye ni best half. Maisha nafanya tonani wanangu nye bado wanangu to next life. Najua sana sionekani kitani, nina majukumu and that's life. Mambo za kuringa ringa kukataa wana mnajua mi so that type. Yo, wait a minute trick mwanangu, chuki zako kazi tie uber please. Utajiri wa kwanza marafiki, nkiwa kosa naweza kuwa lunatic. Nikiwa na nyinyi wana vimba kila kona, mzani hawezi pima na washikaji ambao kizingua dakika mbili washarudi.
Track inaitwa Marafiki ni ya 10 katika track list hapa.
Marafiki. Yeah.
Na hii ni dedication kwa wanao, sio?
Kwa wanangu, lakini pia watakopata nafasi ya kupata album mwishoni kabisa kule kuna Sheikh Kipozeo anazungumza kitu kimoja, wanasema ukitaka kujua future yako ikoje, anza kuangalia cycle yako uliokuwa nayo.
Yeah. Ya washikaji.
Kwa pia humo kuna ujumbe ambao kwamba wakati mwingine inabidi tuwe na marafiki ambao wanatupeleka katika njia iliyo sahihi.
Okay.
Yeah, kwa hiyo Kipozeo mwishoni aliconclude kusema kwamba ukiona una marafiki ambao wanakufanya usogee kwa Mungu, au ndo marafiki wa kuwa nao.
Okay.
Lakini ukiona kuna marafiki wanakupeleka katika njia ambazo sio, inabidi utafute namna ya kuwakataa.
Sasa tuende kwenye track namba 11. Anasema hii hapa umemshirikisha Brian Simba, au sio?
Brian Simba. Yeah.
Meua sana kwenye hii hapa. Na of course Brian Simba ni mmoja ya rappers na wakubali sana. Tusikie hiyo.
Sana sana, yeah.
She said she Wanna let me know. She said she don't wanna let me go. Ila kuna kitu she wanna let me know. She said, anasema ninamboa sana every day. Anasema sistahili hata second chance. Kila siku namuumiza ila she stick with me. Naamini kuna siku nitabadili. Kana kuwa mtu ambaye she wanna see me be. She wanna see me be. Kichwa cha nyumba kwenye yangu family. Hata kama mimi na yeye hatuta last long. Hata kifuata njitahidi kuwa kamili. Baby, yeah, baby. Najua uko busy, you tryna change me. Haustahili kupendwa na mimi, not me. Mapenzi kiti cha basi unaweza change seat if you want to, if you want to. Ila kwa na mimi tena I don't want you. Nimechoka maumivu yanavyo run through. Ila deep inside I still want you. If you want my body on you, I can split your body on two. We can even learn it on two. If you want my body on you, I can split your
Well, track inaitwa Anasema, amemshirikisha Brian Simba.
Sema Brian Simba. Yeah.
Brian Simba ni mwanao?
Sana.
Okay.
Yeah, mshikaji wangu sana. Ni mwanangu sana kwa, lakini mara ya kwanza huu wimbo hakutakiwa kuwepo Brian Simba.
Oh.
Kuna mtu alitakiwa kuwepo, lakini nadhani mambo hayakwenda sawa. Kwa hiyo kuskani skani nikaona Brian Simba ndo anaweza akaikava nafasi ya mtu ambaye nitaka awepo.
Yeah.
Kwa hiyo nilivyompa track na akatisha vibaya sana.
Nakatisha kweli. Yeah.
Vibaya sana. Yeah.
Imematch sana kwenye hii track. So ukitaka kusikiliza verse ya Brian Simba, tafadhali itafute album ya Moro Jazz yake Fredrick Mulla.
Moro Jazz.
Tunaenda kusikiliza track ya mwisho inaitwa Asanteni.
Asante.
Look, asanteni kuwasema my story. Namshukuru Mungu kwa upendo and glory. Kuna mengi menifunza, swear that shit did grow me. Kuachana na watu wakiwa wanataka destroy you. Niamini mi, siachii muda maana muda is my enemy. Bad energy, no, no energy. Nalinda my inner peace. Shout out kwa Kennedy, that remedy, chele ya Pina G. Tano kwa mchomvu though. Kuna after school back in the days ulinishusha kwenye stage bro. Kashinda geotherapy, squeeze hana therapy. Fast forward mbele, Canada kani check. Freddy kuna Unibash, unaweza kawa therapist. I was like for sure bro, ni same show, ila different name now. Ile ni shushwa ini kapanda, it's just the game. Bado najiuliza how the time flies. How? Tano kwa
Well, ni Asanteni track ya mwisho. Kuna story kuhusu Adamu Mchomvu ikoje hii?
Mwisho. Yeah.
Eh?
Bwana, back in the days bwana, kulikuwa na show yao ambayo sasa hivi ndio inaitwa Unibash.
Eh. Okay.
Zamani ilikuwa Back to School. Ilikuwa inafanyika Wet n Wild hapo.
Okay.
Kwa hiyo sasa nakumbuka siku hiyo matangazo mengi bwana, siku hiyo mavazi la siku hiyo itakuwa ni ya blue na nini. Sasa kipindi hicho mimi nyumbani ni Temeke Mwembe Yanga.
Eh.
Kwa hiyo kipindi hicho kutoka Temeke Mwembe Yanga mpaka kuitafuta Kunduchi sio, yani sio, ni mbali, afu barabara ilikuwa kama sasa hivi.
Ni mbali. Okay.
Kwa hiyo mimi nikafika mpaka Kunduchi pale, nikalipa kiingilio nikaingia. Sasa katika moja ya program zao ikawa watu wanatakiwa wapande jukwaani kwa ajili ya kushindana kwa freestyle.
Alright.
Sasa wakati wanaitwa mimi nikaogopa kwenda. Watu wakapanda.
Okay.
Watu walivyopanda wakati wana freestyle pale, nikaona mbona wanazingua. Kwa sasa mimi nikataka niende, kuna DJ nikamfuata nikamuomba, akasema wewe panda kwenye stage kaongee na Mchomvu. Kwa hiyo nikaenda mpaka kwenye stage. Wakati nimefika pale hata sijamwambia Mchomvu, nadhani mambo ya show unajua anafanyaga watu wanakuwa kidogo wako tight kidogo.
Yeah.
Kwa akamwambia bouncer, bwana toe huyo, yani aliniondoa katika level ambayo mpaka nikanajisikia aibu sasa watu wa pembeni jinsi walivyokuwa wananiangalia. Kwa hiyo kwenye album pia nikasema kwa sababu ni naongelea vitu ambavyo vinanihusu 100%, nikasema nikigusia hii story nadhani Mchomvu mwenyewe sijui kama anakumbuka.
Okay. Sidhani, ngumu sana.
Ni ngumu sana, umeona.
Yeah.
Ndio maana nikamgusia Mchomvu, na ili kumkumbushia zaidi nikamgusia mpaka mshindi wa siku hiyo alikuwa anaitwa Geotherapy, ambaye yeye ni rapper pia.
Ah.
Kwa bwana inabidi ukumbuke kwamba ilikuwa hivi na hivi.
Okay.
Lakini fast forward mbele, Mchomvu tukaenda wote SA. Tukaenda wote SA,
Ah. Ukamkumbusha lakini.
Kwenye wakati tunarudi sikumkumbusha, ila tu nilimpa nyimbo zangu akasikiliza akawa amependa sana.
Okay.
Tunakutana kwenye interviews mara nyingi sana, lakini sikuwahi kumwambia.
Na uhakika pia hawezi kumbuka hiyo kabisa hiyo sura hiyo kwamba alishusha.
Yeah. Hawezi, ilikuwa ni zamani sana, ilikuwa ni zamani sana.
Yeah. Okay.
Yeah.
Interesting sana. So hii ni album yake Fredrick Mulla inaitwa Moro Jazz. Bonge moja album. So mimi nimeisikiliza muda na of course ulinipa kabla.
Yeah, kabla.
Kaniambia kwa heshima ulionao kwangu bana bro, sikiliza hiyo.
Sikiliza, yeah.
Nikasikiliza kweli, nimesikiliza nyimbo nyingi mara nyingi sana. Yaani kuna nyimbo nazirudia hata mara 10 kama Dear God, Dear Lord, unajua, na nyimbo zingine ni kama of course anasema pia one of my favorite, lakini album ni noma sana.
Yes. Yeah. Dear Lord, yeah. Yeah. Yes. Yeah.
Test iliyopo humu ni test ambayo ni ngumu kuisikia kwenye muziki wetu, unajua.
Kuisikia, yes, ni kweli kabisa.
So nime na enjoy na mimi actually kwa mtu ambaye ananifahamu, hizi ndo nyimbo ninazosikilizaga sana, unaona.
Yeah, okay. Yeah.
So album ni kali sana, na kuomba pia wewe ambaye unaisikiliza, umesikiliza hii review hapa, fanya hivyo uweze kuipata hii album. So wanaipataje?
Album, yeah.
Umesema mwanzo sasa hivi inauzwaje?
Sasa hivi inapatikana kwangu tu. Kwa hiyo mtu kama unahitaji album, kwanza unaweza ukapita kwenye page yangu ya Instagram.
Okay.
Natumia @Fredrick Mulla na Twitter natumia @Fredrick Mulla. Lakini pia unaweza ukanicheki kwa namba 0687 53 23 16 au 0653 91 40 60. Kwa ukinicheki hapo nitakupa maelekezo zaidi.
Okay, very good.
Yeah.
Nataka pia uipate hiyo album. Sorry utuoni sasa hivi kwa sababu teknolojia imezingua kidogo hapa, lakini unatusikia vizuri kabisa.
Yeah, yes, yeah.
So kwenye part 2 nataka niongee na Fredrick Mulla uweze kumfahamu vizuri zaidi, lakini kwa sasa bila shaka ume review nami album hii kali kabisa, ambayo Wakazi amesema, alisema kitu kizito sana Wakazi kwamba ni album bora overall kwake yeye kwa mwaka huu, au sio?
Yeah. Yes. Yes, kwake yeye, yeah. Na kweli yani nimepata positive feedback. Hakuna mtu ambaye nimemtumia album akaniambia kwamba album mbaya.
Hatari sana.
Yani kila mtu lazima nipe feedback nzuri kwamba yeah, kwa hiyo ni kitu kizuri sana.
Lazima akupe feedback. Yeah. I love it, I love it. Ni kama ni kuipa star basi naipa 4.9 kwa sababu bado kuna room ya improvement, lakini 4.9 ni nyingi sana kwenye hizi review, au sio?
Yes. 9. Asante sana. Yeah.
So big up sana Fredrick.
Asante sana.
So tutarejea tena kwenye part 2.